Naitwa Apostle Johaness John. Karibu Love Life Academy. Leo nataka nikupe mahesabu. Mahesabu haya yatakusaidia kwenye maisha yako. Nataka nikwambie hivi kwamba je, hataki kuweka wazi, hataki kukomiti, hataki kukwambia live kwamba yes, I want to marry you. Umempata mtu lakini haeleweki kama ataolewa kwako au utamuoa, na unajaribu kumspeculate to know kwamba what is the hidden agenda, anawaza nini juu yangu, anatafakari nini juu yangu, ana mpango gani juu yangu. Mtu inapotokea hatua hiyo, umetumia nguvu zako zote, unaona hataki kuweka wazi au anakuchenga. Majibu yako namba moja, lazima ujue kwamba huyu mtu hajawa tayari. Mtu aliye tayari huwa yuko wazi, yuko open na hatokuwa na longolongo, yuko straight to the point na anachukua hatua. Lakini ukiona unabembeleza, unashawishi, unajaribu, anakwambia oh, mara sijui kitu fulani kikae sawa, kitu fulani kikae sawa, sijui mpaka niende. Je, kwa mfano kama anaomba kazi asipate kazi utakuwaje? Je, kama ni biashara hajapata faida itakuwaje? Kwa kuna sababu utaziona zinazungumzwa, zinasemwa, lakini ni wazi kwamba ni mtu ambaye hataki kujitoa. Unachotakiwa wewe ni kujua mapema the hidden agenda behind the scene kuliko kutaka kujua open up. Ngoja nikwambie kitu, mtu ambaye hataki kujitolea kwa ajili ya mahusiano au ya ndoa hawezi akakuweka wazi, kwa sababu anajua akikuweka wazi muda mwingine atakuumiza kwa sababu umekaa naye kwa muda mrefu. Muda mwingine hawezi akakuweka wazi kwa sababu anataka kuache kama spare tire, kwamba akiwa anahitaji huduma fulani fulani apate. Muda mwingine anaweza asikuweke wazi kwa sababu anahisi kwamba akikwambia mambo anaweza kubadilika aje akuhitaji. Lakini mwingine anaweza asikwambie kwa sababu anahisi akikwambia mapema anaweza akose lile lengo lake mahususi alilokuwa ameplan. Mwingine anaweza awe ameplan kwamba kwenye process ya kuja kuoa basi awe na kitu cha kumsaidia kwenye jana ile au safari ile. Kwa hiyo ngoja nikwambie, mtu yeyote ambaye umempenda sawa, umemthamini sawa, umemuona ni bora na vigezo vyote, na ukiangalia ukipiga picha ni karatasi nzima kila kigezo anacho, lakini linapokuja swala la kujitoa kwa ajili ya ndoa hayuko tayari, huyo hafai. Kwa sababu nimewakochi wanaume wengi ambao waliwapata wanawake ambao wana kila sifa, lakini wanapokuja kuwabembeleza waingie kwenye ndoa hawataki, wanataka tuchati, sio tuwe marafiki. Huyo mtu hafai kwa sababu hayuko tayari na haendi njia unayoenda. Au mwanamke umempata mwanaume amesema yeye hayuko tayari au hajawa tayari, wewe bado unamshikilia, unamshika shati, turudiane, unakupenda, I miss you, kwa nini, we promise each other we may marry you, nini nini nini. Hayo yote unajichosha. Mtu ameshatamka, ukimwelewa hautoumia, kwa sababu ukichukua hatua ngumu ambayo kwa leo inakuumiza lakini baadaye itakupa matokeo mazuri, nakupa uhakika maisha ya hapa duniani hautakuja kusumbuka. Watu wengi huwa ni wazito sana kwenye kuchukua maamuzi magumu, hususan yale ambayo yanatuondolea furaha, yanatupa maumivu. Lakini leo ukigundua kuna siri kubwa katika maamuzi magumu, nakupa uhakika leo yule asiyefaa utamuondoa. Dakika hii unamkatia mawasiliano. Anza leo kupiga kibuti na kubinya kila mtu ambaye hafai, ili upate mtu anayefaa uishi maisha ya furaha hapa duniani. Naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.